Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Pamoja na kusimamiwa na kusaidiwa na SAGCOT katika kuweza kukufanya wewe uonekane na usikike huko duniani, una changamoto nyingine zozote ambazo unazipitia?
Changamoto kubwa kwanza, ujue mimi ni mkulima, mbali na kwamba nina vitalu hivi vya kuzalisha miche, lakini mimi pia ni mkulima. Sasa tukianzia kwenye upande wa miche, changamoto kubwa ni eneo. Kama hivi unavyoona, eneo hili nimeliongeza, lakini bado linakuwa halitoshi na ninashindwa kulipanua kwa wakati kwa sababu ya gharama za uendeshaji ni kubwa, lakini kama nilivyosema mimi ni single mama. Lakini kitu kingine ni kwamba mimi ni mkulima, mashambani tunakutana na changamoto nyingi. Changamoto kubwa kabisa ni kwamba wakulima hatujui udongo ambao tunautumia, hatuna ile huduma ya kupimiwa udongo. Kwa hiyo ile pH soil tunahitaji sana serikali tusaidie kupima udongo. Lakini changamoto namba mbili, pembejeo ziko juu. Pembejeo ziko juu nikiwa namaanisha mbolea, madawa na vitu vingine viko juu kiasi kwamba tunashindwa kujikimu kama ilivyokuwa kawaida. Lakini sasa pembejeo ziko juu, lakini tunapovuna mazao yanakuwa yako chini. Soko la uhakika ni changamoto nyingine. Lakini pia changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo kama wakulima ni ujazo mkubwa. Tunakutana na ujazo mkubwa. Rumbesa, kila mfanyabiashara ambaye anakuja shambani anakuja na ujazo wake. Nilikuwa naomba pia serikali iangalie swala la ujazo, kwa sababu ujazo unatumiza sana wakulima. Tunakodi mashamba bei kubwa, tunatumia pembejeo bei kubwa, mbolea bei kubwa, mbegu na vitu vingine. Lakini tunapokuja kwenye kuvuna sasa hatuna kusema kwamba sisi tunataka ujazo uje uwe hivi. Wafanyabiashara wanakuja na ujazo wao, wanatuumiza na serikali imekaa tu kimya. Hivyo nilikuwa natamani sana serikali iliangalie sana swala la ujazo na swala la pembejeo.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.